Be wondering what is going on here. You might be wondering, is it an anointing service? Is it a deliverance service? Or what is it? You can see other people are emotional and other people are celebrating. What actually is going on here? The day in the church started normal, just as other Sundays, and people were coming to church, celebrating in the church. Some people never knew that there was a big surprise in the church today. What is really the function? It started by people marching, just like as a wedding, entering the church, celebrating with a face of smile. But everything in a twinkle of an eye just changed emotionally. It all began when this Pastor Emily Irungu, her parents started giving speech and blessing her in front of people or in front of the church.
Na mbele ya Mungu nasema asanti kwa hizo miaka ambazo ametupea nanyi pamoja, na pia tutaendelea kuwa pamoja. Na wakabidhi mbele za Mungu mkafanye kazi ya Mungu, na sina chochote ambacho naweza simamisha mbele yangu ama mbele yako niseme ati itazuia wewe ufanye kazi ya Mungu. Nimekupeana kama mtoto wangu mkubwa,
The words of the mom were so emotional that this lady couldn't have to hold anymore.
ufanye kadri na mapenzi ya Mungu. Tumikia watu wa Mungu ukiwa chini ya mchungaji, mkimheshimu na pia kumtii, ukitii hata wale wadogo na wale wakubwa kwa hili kanisa. Mahali popote ambapo utakalotumwa kufanya kazi ya Mungu, ukuwe mwaminifu kama vile mchungaji amenena siku ya leo. Uongozwe na Mungu mkiwa na Joseph kama vile mchungaji amenena siku ya leo, na sina shaka utatenda kadri na mapenzi ya Mungu kama vile nimekulea ukiwa katika nyumba ya Mungu. Sina shaka na utatenda kulingana na vile Mungu atakusaidia. Naomba tu ukuwe mnyenyekevu kwa nyumba yako na kwa nyumba ya Mungu na kwa watumishi wako. Wale ambao umepata hapa wakuwe wazazi wako, wale ambao umepata hapa wakuwe wa dada zako, wakuwe ndugu zako. Na pia katika nyumba ya Mungu kuna mama ambaye amekulea, mama mzazi, mama wa kiroho, baba wa kiroho. Tenda vile watakapokuambia, kuwa mnyenyekevu, na ninatumaini Mungu atakusaidia. Barikiwa.
Mimi Baba Emily Irungu, bwanake Joseph Rea, nimekubali kupeana msichana wangu awe mtumishi katika nyumba ya Bwana. Kwa hakika ni jambo kuu kwa kuitwa nyumba ya Bwana na kufanya kazi ya Bwana. Mimi sina chochote kwa moyo wangu ila furaha tu, kwa sababu huu wakati ni wakati wa neema ya Mungu aongoze.
The senior pastor was the one who was doing the procession, Pastor Frank, together with Pastor Eve. The church also got emotional, but after all those things, we just started celebration and happiness. Was this the cry of a broken heart? Was this the cry of sadness? No, it was the cry of joy. This is what we always call the tears of joy.
Kama dada yenyu mdogo, we look up to you. Msituangushe, mtumikie Mungu na Mungu awaongoze. Amen.
As your sister,
Kama dada yako
we wish you all the best.
nakutakia kila la heri,
Now we know we really trust in you because we have seen.
na tunajua tunakuaminia wewe
Mimi kama rafiki yake, we have worked with Emily for more than 4 years as a teacher. We have shared a lot. This calling has been fighting her for long, if I can witness.
hiyo vyema.
If they bring trouble, I'll call you.
Wakileta shida nitawaita,
Any kind of trouble, I'll call you as their parents.
jambo lolote nitawaita kama wazazi,
But you can be sure they will be safe.
lakini mwaweza kuwa na uhakika watakuwa.
It was not only that, until the other match started getting in. That was the match that was caught now the resident pastor, Pastor Michael Ochieng. It also took it emotional when the parents also, the sister, started giving a very emotional speech to him as a sign of blessings.
Mimi ni mlelezi wa Ochieng ama Michael Ochieng. Tumetoka mbali na huyu ndugu yangu, na niliposikia leo ya kwamba Mungu amemuita, ambapo imekuwa ni kitu ngumu ndani ya maisha yake na amepitia mingi, nilisikia kwangu kama ni kama Mungu amenishushia kitu fulani, ambapo ni ushindi katika nyumba yetu. Bwana asifiwe. Katika nyumba yetu mimi ndio nilikuwa nimeokoka peke yangu, kisha Michael akanifuata akaokoka. Sasa niliona kama Mungu ameshika mkono ya Michael katika nyumba yetu, kati ya mandugu zangu. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu amekuwa amemfunika Michael katika kivuli chake kwa muda mrefu. Ukiachwa ukiwa na miezi 2 na mamako akaaga, ukue katika mikononi mwa watu kando kando, si mmoja, si wawili, si watatu, na Mungu azidi kukusimamisha katika mwongozo wako, inakuwa ni maisha ngumu. Lakini kwangu mimi nimeona kama si ngumu, kwa sababu Michael alikuwa na Mungu. Nimeshukuru sana hata pasta wetu ambaye nimeingia katika kanisa lake siku ya leo, kwa sababu amekuwa kama baba Michael katika mwelekeo ya Mwenyezi Mungu na amemuongoza mpaka wakati wa leo ambapo amefikia hapa. Kama sio Mungu, Michael hangekuwa hapa, na pia kama sio Mungu hatungelionekana hapa, lakini ni kwa sababu ya matakwa ya Mungu ndiposa tumefika hapa siku ya leo. Nazidi kushukuru Mungu sana. Nimesikia baba wetu ambaye ni pastor akisema ya kwamba Michael aangalie waumini ambao ni wana wa Mungu ambao wako katika hii kanisa. Alikuwa anamuongelesha ili aweze kujua kwamba atakuwa anaona macho mingi na atakuwa anatumikia macho mingi na moyo mingi ambaye imebeba vitu vingi. Sasa hajui ya kwamba ni mwanzo wa kuanza vita na shetani na ni mwanzo wa kuwa na ushindi wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Sina mengi naweza ongelelea. Michael na Doreen, mshike Mungu. Msione ya kwamba Mungu amewaita mkiwa wadogo. Mungu hachagui mdogo wala mkubwa. Ndio maana alichagua siku ya leo, aliwaelekeza katika njia zake. Ujue kwamba Doreen umekuwa mama wa Mungu, na Michael ujue kwamba umekuwa ndugu ya Mungu. Uzidi kuwa katika mwelekeo ya Mungu, njia za Mungu, fikira za Mungu, mwenendo za Mungu ambazo anataka ufanye. Mengi ni ushike sheria zake na kuzilinda. Sina mengi la kusema, nasema asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Amen.
Sio? Yes, kwa majina ni Jackson Lumumba. Mimi ndio kama mzazi wa Michael, kwa ajili tumekuwa na yeye miaka mingi toka udogo wake, mimi ndio nimekuwa na yeye mpaka na masomo yake. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana siku hii ya leo, sikukuu sana.
Kwa ajili nimeona leo anavishwa, anakuwa mchungaji mzuri sana, kwa ajili yenyewe ni kitu amependa kwa maisha yake. Ameshakuwa akimtumikia Mungu kwa makanisa nyingi sana, akienda huku na huku, na tunaona ai, na wewe mbona uso.
The celebration continued. It never stopped there, and it never stopped. They are being in the ministry has been for some time, but today they are officially pastor, ordained and commissioned as pastor. Pastor Emily as assistant pastor and Pastor Chieng Michael as the resident pastor, as they serve under Pastor Frank and Pastor Eve as the senior pastors.
Emily, do you affirm that you have been called by God to serve in this ministry and to do you commit yourself to follow Jesus Christ as Lord, seeking guidance and power of the Holy Spirit in all you do?
Yes. I do by God's grace.
Do you commit to proclaim the word of God faithfully, to teach sound doctrine, and to live in a manner worthy of the gospel of Christ?
I do by God's grace.
Will you serve the people entrusted to you with humility, integrity, compassion, and diligence, caring for them as a shepherd under the chief shepherd, Jesus Christ?
I do by God's grace.
Wewe sema vizuri.
I do by God's grace.
Sinajua wewe ni mwalimu. Na unashautiki kwa classroom. Do you accept the authority, responsibilities, and limitations of this commission? And will you serve in accountability to this church and its leadership?
I do by God's grace.
Will you strive to maintain personal spiritual discipline through prayer, scripture, and obedience, trusting in God's grace for strength, wisdom, and perseverance?
I do by God's grace.
Do you promise, as long as you serve under this commission, to seek the unity of the church? Do you to act in love towards all and honor Christ in both your public ministry and private life?
I do by God's grace.
In Jesus' mighty name.
Kingdom envoys is a church or ministry serving under Reverend Dr. Jane Mwikali of Kingdom envoys International, Nairobi, Kenya. This is a celebration, and this is a church where people are happy. This is a church where people vibe together. And today it was a celebration.
Promise, as long as you serve under this commission, to seek the unity of the church, to act in love towards all and honor Christ in both your public ministry and private life.
I do by God's grace.
Uh-huh.
I do by God's grace.
Can you celebrate Jesus for them?
At least people danced, people sing, people worshipped. And that is the joy that we have at Kingdom envoys Kasarani. You may ask where the church is. The church is located at Total Energy, Santon Kasarani, or Santon Stije Chini, Kasarani in Nairobi, Kenya. The contacts are on the screen. You are invited to worship with us any day or any time. Come receive your testimony. Come we celebrate together. Come let us worship together. Come let us adore him. I am Minister Zaki Brown from Megflix.